Kidege, sikatai kukusaidia, ila naona tayari hamna umoja. Kwa hiyo naomba mrudi kwenye mmetoka, nitakuja kuwasaidia huko huko kijijini kwenu. Huyu Kidege simwamini kabisa, za kuwa ni mpango pia kuniondoa madarakani. Maana kijana mwenyewe naye si kirahisi rahisi. Ila nitawasaidia, maana hiyo ndo kazi zetu.
Nasema walimwengu,
Hey baby boy, umenifuata kwani kuna nini?
Samahani kwanza mrembo, mimi ndio yule ambaye natembea na mtumishi wa Mungu. Nadhani si mara ya kwanza kuonana. Sasa tumeongea ukaniuliza niko na shilingi ngapi ili tufanye mambo yetu. Kama vipi mimi pesa iko. Ni wewe unaambia unatakaje?
Kama pesa iko ni shwari, utaangalia tutaenda kwa mahindi ama tutaenda kwako nyumbani.
Ah, usijali. Ukisema twende nyumbani, twende nyumbani. Ukisema twende kichakani, mimi nakusikiliza wewe.
Pesa ni tofauti ya nyumbani na ya kichakani. Sasa sijui iko kwa shilingi ngapi.
Usijali, pesa iko. Pesa iko. Kama wewe unaniamini tuondoke.
Sawa.
Nasema walimwengu, walimwengu, nimechoka kujeleza. Nasema walimwengu, walimwengu, nimechoka kujeleza. Maana dunia itachoma moto. Uko wapi mwanadamu? Maana dunia itachoma moto. Uko wapi mwanadamu? Eti bado na enjoy. Aye, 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 aye. Eti bado na enjoy.
Wewe mrembo, sasa si twende hapo barabarani nikupe pesa yako alafu tuachane.
Mimi nakuita
Huyu kijana tulomfanya mlemavu anajifanya kuingilia anga zangu. Huyu mtoto mzuri mimi namtaka, naye amekuja jipigia pasi bila hata kumpa chochote.
Nimewezwa. Vile tumefanya, zimempatia. Pesa yangu amekimbia nayo. Huyu nikimwona ibuze nitampatia huyu, atajuta.
Huyu atanijua mimi ni nani. Kwenye anga zangu huwa sipendi kuchezewa. Hii ndio ile kitambara walipojipangusia wakati wamemaliza kazi. Sasa hii ndio nitaifanyia kazi yangu. Utanitambua mimi nani? Naitwa Last Minute.
Pesa ule msichana, afadhali ungempa pesa yake.
Nasema walimwengu, walimwengu, nimechoka kujieleza. Nasema walimwengu, walimwengu, nimechoka kujieleza. Maana dunia itachoma moto. Uko wapi mwanadamu? Maana dunia itachoma moto. Uko wapi mwanadamu? Eti bado na enjoy. Aye, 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 aye. Eti bado na enjoy. Aye, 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 aye.
Mtoto mzuri, mambo?
Poa.
Poa, uko poa?
Uko poa.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Rukia.
Rukia, jina zuri kama wewe mwenyewe ulivyo, alafu umewaka sana bana, hata mimi napendezwa. Alafu kitu kingine, Mungu amekuumba dadangu, kusema ule kweli, yani kuna venye umegusa tu moyo wangu. Ningetamani sana ungekuwa mama watoto wangu. Sijui kama unasemaje dadangu.
Ha. La nyinyi vijana wa kijijini mna mambo sana. Mtu unamfuata vizuri ambaye unampenda, alafu kutoka hapo kaenda kwa cha mzigo. Hakuna lolote. Pesa yenyewe mnakimbia nayo, mko mnatarajia mimi nitaenda kula nini? Mzigo kama huu mtu unaachiwa, alafu tena unakimbia na pesa na unaogopa. Unakuja vizuri unanyenyekea, hona kupenda sijui nini, takutengenezea chenye unataka. Ushapa mzigo tu unakimbia. Na kitu chenyewe hiki. Umeona?
Hey, mrembo. Hey. Kusema kweli mtoto mzuri umeumbika bwana. Alafu nisikize nikwambie, wewe shida yako unakosa kutofautisha kati ya Musa na Juda Iskariote. Kama umetendwa na vijana kijijini, sio wote. Mimi ni mtu mwema, ni mtu mzuri, na nakuahidi mimi nitakulea vizuri. Ikiwa ni doo kile nitakachopata tutaenjoy wote. Mali nzuri kama hii mimi nawezaje mimi kufanya mambo mabaya?
Hakuna lolote, ni mdomo tu. Unabwata sana.
Sio kubwata, mtoto mzuri nawe. Mbona unataka uwe hivyo?
Ulikuja kijana kama wewe, kalalamika kama hivyo. Oh, mimi nakutaka, sijui nitakutengeneza kila kitu. Baada ya kumwacha mzigo, si kijana alikimbia. Alafu wewe unataka kuwa kama hivyo. Na mimi nikaapa. Hakuna wote mtajiongea, nimsikie. Ndio nishoshe ya mkono. Mtaongea sana kwangu mimi, lakini hakuna mtanipata ng'o. Juu mna tabia mbaya. Hero vijana mjini mara 10. Uzi mkubwa wewe.
Dada. Hey, huyu nitadili naye hivyo hivyo, nitamfuata huko huko usiku huu huu wa leo mpaka mimi niingie naye. Nitafanya vyovyote, lakini yule nitadili naye, lazima nifuate huko huko usiku huu wa leo, lazima yule nilale naye.
Msalaba.
We dogo, njoo hapa.
Shikamoo.
Maraba. Unafanya nini kijana mdogo sasa hii mida ya wanga?
Nyumbani ni hapa tayari, ndo naenda.
Ama wewe ni mchawi? Ondoka haraka, nenda nyumbani. Hii mida hairuhusu watoto wadogo kama nyinyi. Sawa? Kijana atakuwa ni nani? Ni kama ana nguvu fulani. Na haiwezi kuwa ni mchawi. Ana wachawi wote, mimi ndio mkuu wao. Lazima angenijua. Lazima niwe makini.
Nasema walimwengu, walimwengu, nimechoka kujieleza. Nasema walimwengu, walimwengu, nimechoka kujieleza. Maana dunia itachoma moto. Uko wapi mwanadamu? Maana dunia itachoma.
Mkuu, nimesikia uwepo wako na ndio mimi niko hapa sasa Karibu sana mkuu.
Kimya! Mbona mnaua mpaka watoto wachanga, wamama wajawazito, na kula tu nyama tu?
Mkuu, hiyo tuhuma hainihusu. Hayo matukio yote unayosema sina ufahamu nayo. Huenda ikawa ni wale wafuasi wangu, na mara nyingi sana nagombana nao, mara nyingi sana najaribu kuwakataza, ila wananishinda, wanakuwa vichwa ngumu.
Inawezekana vipi mtu aje aombe uchawi kwako alafu akuzidi akili wewe? Kunyanyasa tu watoto wadogo, kula nyama za watoto wa mama. Ha? Kidege, mnafanya makosa sana. Hata kama uchawi sio namna hiyo kutumia. Kidege, adui ni moja tu, huyo mchungaji, sio kunyanyasa wanakijiji ama kula nyama za watoto, furisha vitambi tu na nyama za watoto. Sijapenda hiyo.
Mfalme wa wachawi, punguza jazba, punguza jazba. Ni usiku wa manane, asubuhi tutayaongea. Usiwe na hofu kabisa. Karibu, ni usiku wa manane sasa. Karibu sana.
Habari dada. Vipi, uko tayari kumpokea Yesu Kristo? Kwa maana maandiko yanasema, rudieni mimi nami nitawarudia. Kwa hiyo unaweza ukamrudia Mungu naye Mungu akakurudia kwa maisha yako. Simu tu ni vitu vya duniani na ni vitu tu vimeletwa ili uweze kujua Mungu ni nani, lakini si kuiabudu simu, mitandao ya kijamii inapoteza. Lakini ukiwa na Yesu hautaweza kupotea, kila kitu kitakuwa sawa na utajua maisha yako unaishije. Nikuulize, je, unamjua Yesu Kristo? Uko tayari kumpokea Yesu? Basi hata kama hautaongea, lakini mimi najua tu kwamba moyo wako uko tayari, maana vitendo vyako vinadhihirisha kwamba unamjua Yesu Kristo. Unaweza tu hata tukuomba tu hata kwa dakika moja, hivyo ulivyo kwenye umeinamisha kichwa, tufunge macho, acha tuombe tu kwa dakika moja, Yesu pia atakutendea. Asante Mungu, asante Bwana, kwa maana hakuna kama wewe. Wewe ni Bwana mabwana, wewe ni Mungu wa miungu. Imani Bwana utamsaidia na utamfungua, utampa nguvu hata ya rohoni ya kujua kile ambacho kinampasa kifanye. Kwa maana dada huyu huenda kuna vitu vingi vimemzuia kwenye uwepo wa Mungu, hauoni kwa sababu giza limetanda machoni pake. Asante Mungu, asante kwa maana wewe unaweza. Nina imani Bwana utamsaidia msichana huyu na utamtakasa, utampa nguvu ya kujua kile ambacho kinampasa kifanye kwenye maisha yake, katika jina la Yesu.
Wapi udogo? Dogo? Raymond. Mjomba.
Naam.
Njoo kidogo.
Wasemaje mjomba?
Mjomba. Ingia hapo ndani, hapo kwa meza hapo juu juu, niletee ile chupa ya maji.
Mjomba, naenda kucheza.
Sawa mjomba, lakini usichelewe kurudi.
Sawa.
Nimekwaje? Nimepona? Watanitambua, acha niingie mtaani nipige mapasi. Yaani nimepona kweli? Siamini, siamini. Wacha ibadilishe.
Msalaba ule ule ule, kila mtu ataubeba. Japo mbingu.
Lasti, mbona unatumia uchawi vibaya? Kijana wenyewe mbona umemwangaisha vile? Ha? Kidege, hao vijana wako kwa nyamazia watakuzidi kichwa. Kwenye sheria zetu ni moja tu, upambane na adui yako, na hakuna adui mwingine zaidi ya mwenye anayepinga uchawi ambao ni pasta. Tumeelewana Kidege? Hao vijana umewapa uchawi ili wakupande kichwani, na kama wamekupanda kichwani si wapokonye. Kidege, wewe na mwanafunzi wako leo nawapatia adabu, ndio mjue nimekuja, sijakuja kufanya mchezo. Najua sasa hapo mtafuata masharti ya kichawi na uzembe mtaacha.
Lasti, umeona matukio? Nilikuwa nikimuonya kila siku uzembe wako wewe na binti Kamote. Umeona venye mkoa alivyoniadhibu mbele yako? Nitakupokonya uchawi. Twende.
Samani.
Twende, siwezi kubali.
Umeumia zaidi mkuu.
Nasema walimwengu, walimwengu, nimechoka kujeleza. Nasema walimwengu, walimwengu, nimechoka kujeleza. Maana dunia itachoma moto. Uko wapi mwanadamu? Maana dunia itachoma moto. Uko.